Kwa moja ni kutoka katika jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Na hapa ni moja kwa moja kutoka katika afisi kuu za makao makuu ya shirika la hifadhi za taifa Tanzania kwa maana ya TANAPA. Habari inayoendelea kugonga vichwa vya habari ndani na nje ya ardhi ya Tanzania ni maadhimisho ya miaka 50 ya hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro.
Jua, jua, jua lichoma choma. Jua, jua, jua choma choma.
Awali ya yote kwanza ni rekebishe hapo kwamba hii ni hifadhi ya taifa Kilimanjaro na sio hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro. Na hii ni kwa sababu hifadhi ina masuala mengine mengi tofauti tu na kuwa na mlima. Kwa hiyo itambulike kwamba hifadhi hii inaitwa Hifadhi ya Taifa Kilimanjaro.
Vyema kabisa mtazamaji, pengine haya yamekuwa ni makosa ambayo yamekuwa yakijirudia rudia, lakini kwa urasmi wake hii ni hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro. Twende kwenye pointi yetu, maadhimisho ya miaka 50 ya hifadhi hii ya Kilimanjaro. Pengine kama shirika mmejipangaje na kwa nini mnafanya tukio hili?
Miaka 50 ni kuonyesha kukua. Kwa hiyo sisi tunataka kuonyesha ukomavu wetu katika shughuli za uhifadhi, na hapa ni katika shughuli za uhifadhi wa hifadhi ya taifa Kilimanjaro ambayo ina mlima mrefu unaosimama peke yake duniani na mlima mrefu kabisa barani Afrika. Kwa hiyo kwetu sisi tunajivunia juhudi ambazo tumeziweka katika kuhifadhi maliasili zilizomo katika hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Lakini pia tunataka kuutambulisha umma, tunataka kuitambulisha dunia kwamba hifadhi ya taifa Kilimanjaro inabeba huu mlima ambao kila mahali duniani wanapenda ungekuwa mlima wao, na labda kwa namna moja au nyingine wanafaidika na kutamka kwamba huu mlima unatoka maeneo yao. Lakini kupitia maadhimisho haya ya miaka 50 tutaonyesha ulimwengu kwamba mlima Kilimanjaro upo Tanzania. Lakini si hivyo tu, tutaonyesha pia ni kwa namna gani tumekuwa katika sekta ya utalii toka tulipoanza kufanya shughuli za utalii katika mlima Kilimanjaro. Haya yote tutayaonyesha katika mfululizo wa matukio mbalimbali ambayo yataendelea kuanzia leo mpaka tutakapofika kilele tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2023.
Mlima Kilimanjaro umekuwa ni miongoni mwa vivutio vya utalii ambavyo vimekuwa vikiingiza mapato mengi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pengine shamra shamra na mbwembwe za kuhakikisha miaka yake 50 inaonyesha kweli ni kitu kikubwa na chenye umuhimu katika uchumi wa taifa la Tanzania, lakini na hata kwa mtu mmoja mmoja. Zikoje hizi shamra shamra kama TANAPA?
Kwa hiyo shamra shamra ni nyingi. Kama nilivyosema awali kwamba leo ndio tumeanza kwa kutambulisha maadhimisho haya. Lakini katika mfululizo wa matukio kutakuwa na mdahalo. Katika mdahalo huu wataalamu mbalimbali wa masuala ya uhifadhi na masuala ya utalii watakutana na wanajamii mbalimbali kuelezea milestones ambazo mlima Kilimanjaro na hifadhi ya taifa Kilimanjaro kwa ujumla imefikia toka kuanzishwa kwake mwaka 1973 mpaka leo. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kutakuwa na media tour. Wataalamu mbalimbali watazunguka katika vyombo mbalimbali vya habari wakielimisha na kuhabarisha umma kuhusu uhifadhi wa hifadhi ya taifa Kilimanjaro, lakini pia kuhusu shughuli mbalimbali za utalii ambazo zinafanyika katika hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Lakini la tatu, kutakuwa na kilele ambacho kitafanyika tarehe 16 mwezi wa 3, ambapo tunatarajia mgeni rasmi awe makamu wa rais, na siku hiyo kutakuwa na maonyesho mbalimbali ya shughuli za utalii, lakini yakifuatiwa na hafla ya kuhitimisha sasa kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya hifadhi ya taifa Kilimanjaro.
Catherine Mbena, msemaji wa shirika la hifadhi za taifa Tanzania kwa maana ya TANAPA. Na Machi 16, 2023 ndio itakuwa kilele cha maadhimisho na maadhimisho sasa ya miaka 50 ya hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Nikushukuru sana Afande Catherine.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.